Wa Mungu na kujia kwa wakati mwingine tena. Nasema kwamba mbona mna macho lakini hamuoni? Mbona mna masikio lakini hamsikii? Mna macho ya kuonea lakini hamuoni? Mna masikio ya kusikia lakini hamsikii? Mbona mnavyo viungo lakini viungo vya macho na masikio lakini hamvitumii na kuvifanyia kazi? Bila ya kupoteza muda, ngoja nisome andiko moja hapa. Nisome andiko moja hapa lililopo katika Marko sura 8 na ule mstari wa 18. Anasema mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii, wala hamkumbuki, wala hamkumbuki. Mna macho lakini hamuoni, mna masikio lakini hamsikii. Nauliza tena, mbona mna macho lakini hamuoni, mna masikio lakini hamsikii? Kuita wema ni ubaya, wema ni uovu, na ubaya ni wema, na ubaya na uovu ni wema. Lakini moja kwa moja nisilaumu sana, kwa sababu kutokuwa na maombi ya kuomba ni automatiki. Utakuwa na macho lakini hautaona, utakuwa na masikio lakini hautasikia. Kukosa maombi. Ndio maana tunawasoma kwenye Biblia, tunawasoma kwenye maandiko. Cha kwanza kabisa walitanguliza maombi kuliko chochote walichokifanya. Kila hatua waliotaka kuifanya walianza kwanza na maombi. Tunawasoma walipokuwa akiwasindikiza walipiga magoti wakiomba. Waliomba kwenye mlima Mizeituni, waliomba na sehemu nyingine nyingi waliomba, waliomba kwenye sehemu tofauti tofauti waliomba. Cha kwanza walichotanguliza ni maombi. Ukishindwa maombi ni automatiki, utakuwa na macho na hautaona, utakuwa na masikio na hautasikia. Haya, ngoja nikusomee andiko hapa, nikusomee Isaya 5 sura 5 mstari wa 20 anasema kwamba ole wao wasemao kwamba uovu ni wema na kwamba wema ni uovu, watiao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza, watiao uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu. Ole wao wasemao uovu ni wema na kwamba wema ni uovu. Ole wao. Asema mbona mna macho lakini hamuoni? Tunaosoma kwenye maandiko, tunaosoma uovu waliita ni uovu na wema waliita ni wema. Uovu waliita ni uovu na wema waliita ni wema. Tunaosoma kwenye maandiko. Asema mbona una macho lakini hauoni? Kitakachokufanya uwe na macho na uone ni maombi, maombi, maombi. Na kitakachokufanya uwe na masikio na usikie ni maombi, maombi. Ukishindwa ni automatiki, utakuwa na macho na hautaona, utakuwa na masikio na hautasikia, na hautasikia. Sema mbona mna macho lakini hamuoni? Mbona mna macho lakini hamuoni? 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 Ngoja nisome. Tunaosoma, mbona tunaosoma uovu waliita ni uovu na wema waliita ni wema. Hawakuchanganya, hawakuchanganya, hawakuchanganya. Ngoja tusome hapa. Tusome Isaya 58 na ule mstari wa kwanza, anasema piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubirie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Piga kelele, sio tu upige kelele, pia kama tarumbeta, kama tarumbeta, kama tarumbeta, usiache. Piga, paza sauti yako kama tarumbeta, lakini tu sio tu kupaza, pia usiache, Kuhubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Nasema, mbona mna macho lakini hamuoni? Kwenye wema, kwenye makosa mnaita ni wema, kwenye mema mnaita ni makosa, kwenye makosa yani kwenye nuru mnaita giza, kwenye giza mnaita nuru, yani hamueleweki. Koja tusome, yani yasomwe haya, somwe mjue. Tusome hapa Rumi. Mbona mna macho lakini, mbona mna macho lakini hamuoni? Mna masikio lakini hamsikii. Mna masikio lakini hamsikii. Timotheo wa pili sura ya 3 na ule mstari wa 16 nasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Naamini kabisa mtu akupendaye hawezi kukuacha unaangamia. Mtu akupendaye hawezi kukuacha unapotea. Na kumkemea mtu, kumkemea uovu, kumkemea mtu makosa yake sio ishara kwamba anachukiwa. Hapana, kinachochukiwa ni yale makosa, lakini kukemea ni ishara kwamba huyu mtu unampenda, unampenda, hautaki apotee, hautaki awe na mwisho wa aibu, hautaki awe na mwisho wenye majuto. Najua mnachoita hekima ni ile mnachoita hekima kwenu, mnachoita hekima ni kukaa kimya kwenye kosa, kukaa kimya kwenye kosa, kwenye uovu kukaa kimya, kwenye chochote chenye makosa kukaa kimya, ndio mnaita hekima. Lakini tunawasoma wanasema piga kelele, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu makosa yao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Lakini hapa anasema kila andiko lafaa kwa mafundisho, kila andiko na kwa kuwaonya watu, kuwaadibisha katika haki. Timotheo wa kwanza sura 5 mstari wa 20 anasema wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine wajifunze, ili na wengine wajifunze. Wadumuo kutenda dhambi, wadumuo kutenda kufanya makosa, wadumuo wanaoishi ni kawaida, wadumuo kufanya makosa, yani wao makosa maovu ni sehemu ya maisha. Sasa hao wakemee mbele ya wote, ili na wengine wajifunze. Na wengine sio wakemee kisiri, wakemee mbele ya wote, mbele ya umati, mbele ya wote, ili na wengine wajifunze, ili na wengine wajifunze. Watakaojifunza ni watakaosikia, watakaosikia fulani kakemewa, watakaosikia fulani kakemewa makosa yake, kakemewa makosa yake. Sasa wao wakemewe. Sasa wewe si bora kuliko Mafarisayo, wewe si bora kuliko Masadukayo, wewe si bora kuliko mitume, wewe si bora kuliko tunawasoma kwenye maandiko, kwenye Biblia. Wewe si bora kuliko wao. Wao walikemea, walikemewa, walikemea, walikemea, walikemewa. Kwa hiyo narudia tena kusema mbona una macho lakini hauoni? Kinachokufanya uwe na macho na usione, kinachokufanya uwe na masikio na usisikie ni kutokuwa na maombi, ni kutokuwa na maombi na mfumo wa maombi, na kutokuwa na maombi kama sehemu ya maisha, kama sehemu ya maisha. Yani wewe maisha yako yote ni maombi, ni mtu wa maombi. Mbona mna macho lakini hamuoni? Kwenye uovu mnaita, kwenye mabaya mnaita, yani kwenye nuru mnaita giza, kwenye giza mnaita nuru, kwenye mabaya mnaita wema, na kwenye wema mnaita mabaya. Mbona mna macho lakini hamuoni? Mbona mna masikio lakini hamsikii? Mbona mna masikio lakini hamsikii? Some Marko. Some huyu Marko 8:18 anasema mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii. Mna masikio hamsikii. Kinachofanya muwe na macho na msione, muwe na masikio na msisikie. Kipo hapa kwenye Luka. Kwenye Luka hapa, kwenye Luka. Hicho kitu hamkifanyi, hamkiishi, hamkifanyi. Ndio maana mna macho na hamuoni, na mna masikio na hamsikii. Luka 18 mstari wa kwanza anasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Siku zote imewapasa kumwomba Mungu siku zote, na wala wasikate tamaa. Na wala katika hali ya mapambano, hali ya mapambano wasikate tamaa, hali ya mapambano wasikate tamaa, hali ya purukushani ya piga ni kupige, msikate tamaa. Mbona mna macho lakini hamuoni? Na najua na na uhakika kufumbuka, kuwa na macho na uwe na kuwa na macho na uone, kuwa na masikio na usikie. Kufumbuka inawezekana. Yaliyoshindikana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Yaliyoshindikana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Ni kufungua tu moyo, ni kufungua tu moyo. Yaliyoshindikana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Kubadilika inawezekana. Kubadilika inawezekana. Kuwa na macho na ukaona inawezekana. Kuwa na masikio na ukasikia inawezekana. Kwenye ubaya kuita ubaya na kwenye wema kuita wema inawezekana. Naam, tazama. Hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani. Anasema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, maana Bwana yu karibu kuja, na ana heri atakayekufa, atakayepigwa, atakayeteswa, atakayetukanwa ama kuuawa kwa ajili ya jina la Bwana. Naam, apate kupumzika baada ya taabu yake. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Nikutakie wakati mwema. Takujia wakati mwingine tena. Amen.